Bottom line ni maji. Na bahati nzuri wengine tumekutana kwenye ziara, lakini wengine ndio tumepata nafasi ya kuona leo. Kwa hiyo nitamani leo tujipatie majibu ya maswali yetu matatu manne. Moja, hali ya upatikanaji wa maji. Hali yetu ya upatikanaji wa maji katika mkoa wetu wa Arusha, ambayo inakata cross kote, kama huko Longido, huko Ngorongoro, huko wapi, lakini hali ya upatikanaji wa maji. Swali la pili ni namna ambavyo tunakabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Sasa hivi tunaelekea kwenye kiangazi au tuko kwenye kiangazi. Je, vyanzo vyetu vya maji vinahimili mabadiliko ya tabia nchi vis-a-vis kipindi hiki cha kiangazi? Kama havihimili, mpango wetu kama serikali na idara husika ukoje au taasisi husika ukoje kuhakikisha tunatatua changamoto ya maji? Lakini jambo la tatu, kutokuwa na maji ya kutosheleza mpaka wananchi kuishi kwenye mgao huku wakisikia mabilioni ya pesa yaliyotengwa na kutolewa kwa ajili ya wao kupata maji. Lakini je, bilioni 500 hizi zilizotolewa kwenye mradi mkubwa zimeleta tija kiasi gani kwa wananchi wa jiji la Arusha na viunga vyake kuondoa tatizo la maji wanaokumbana? What are the challenge ambazo tunakutana nazo ili tuweze kwenda kwenye pointi ya mwisho? Wananchi wa mkoa wetu Arusha wanaridhika na huduma zetu za maji? Kama mimi afisa wa AUWSA nikitoka nyumbani kwangu, nikienda kazini, nikipita mtaani, wananchi wananipokeaje? Wanafurahia vipi uwepo wangu mimi? Wanatambua vipi mchango wangu katika huduma kubwa inayotolewa ya maji? Kama ilivyo kwa ndugu zetu wa RUWASA, kwamba wao huko wakiwepo Longido, wakiwepo Ngorongoro, wakiwepo Meru, wakiwepo Arusha DC, wakiwepo Monduli, wananufaikaje? Yaani kweli wananchi they are proud about us, au wakituona wanasonya tu? Inawezekana nawasikia wananchi, lakini ikawa sina uelewa wa kutosha juu ya changamoto mnazokumbana nazo nyinyi katika utendaji wenu wa kazi. Tukabaki kunyoshiana vidole sisi kwa sisi, kumbe tungeunganisha nguvu tungeweza kuwahudumia vizuri wananchi na wakapata maji kwa kiwango kinachostahili.